Habari mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tumekutana tuzungumze na kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mwili mwingine ambao umepatikana leo kwenye ajali ile ya KARIAKOO, na huu mwili ni wa mwanaume lakini umeshindwa kutambulika, ambapo taarifa inasema hivi: kuna mwili umepatikana ni mwanaume, umeharibika sana, umeshindwa kutambulika, maana umeharibika sana. Alikuwa amevaa pensi na shati ila alikuwa na funguo za nyumbani kwake. Alikuwa amevaa shati na pensi ila alikuwa na funguo za nyumbani kwake. Kiukweli hili janga limeondoka na watu wengi sana. Tusaidiane ndugu zetu katika hili. So kuna mwili umepatikana KARIAKOO, lakini imekuwa ni ngumu kutambulika kwa sababu mwili umeharibika sana, ambapo nimetoka kukuletea taarifa kwamba mwili wa Pude mdogo wake Neema pia umepatikana leo. Sasa huu pia ni mwili tena wa mwanaume ambapo umeharibika, lakini anasema jamaa alikuwa amevaa pensi na shati na alikuwa pia na funguo za nyumbani kwake. Yakasema kwamba atakuwa yule boda jamani ambaye walisema bosi kachukua pikipiki. Huyu akaja akasema pia kwamba da, yawezekana ni mteja tu maskini alikuja kununua bidhaa zake. Mungu tujalie mwisho mwema. Maiti zitakuwa nyingi sana chini huko, labda serikali yetu bado iko katika shughuli ya kuzitafuta. Shida ni kama familia ipo kijijini na hawajui kama mtoto wao yuko huko, kwa sasa kwamba unakuta anaishi mwenyewe kigetogeto, machinga tu au winga, maskini wa Mungu, familia yote iko mkoani, kaja kujitafutia zake maisha. Yakasa pia kwamba yani wewe, mi kila nikiwaza hii kichwa inauma, maana vijana wanapitia mengi na wengine mjini wanaishi bila ndugu, hata akiumwa anajihangaikia yeye kama yeye. Yakasa pia kwamba anasema kwamba na kula wale wageni unakuta Wakomoro wa Kongo wamejaa kibao KARIAKOO kuja kufunga mzigo, wamekuja wenyewe tu. Unasubiria mumeo arudi kutoka safari, kimya. Hata Tanzania yenyewe haijui, hana hata kwamba hata Tanzania yenyewe haimjui, hana hata pa kuanzia nyie. Yakaja akasema kwamba kuna madogo wawili wa duka la karibu na Seba hawajaonekana mwili. Yakasema kwamba Seba wa viatu, yakasema kwamba hapana, Seba wa nguo. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa Mkoritho wadogo zake wawili hawajaonekana na Lucy Fashion pia mdogo wake hajaonekana. So watu ni wengi ambao bado hawajaonekana inaonekana. Kwa sababu kwamba maisha ni yangu, mazishi yao, kwamba da maisha ni yangu, mazishi yao, kumbe hata mazishi yanaweza kuwa ya serikali tu, nduguzo wasipate hiyo fursa. Kwa sababu kwamba kuna yule boda wa Msimbazi polisi, hebu waulizwe wale wenzie aliva, kwamba polisi hebu waulizwe wale wenzie. By the way, amesema kwamba kuna yule boda wa Msimbazi polisi, hebu waulizwe wenzie walivaaje, huenda ndio yeye. Yakasema kwamba wanasema yeye alivaa jezi ya Simba. Yakasema kwamba au yule bodaboda aliyeacha pikipiki, jamani Mungu anasema kama ni yeye namfahamu yule kaka. Yakasema pia kwamba mbona kama yule bodaboda alipatikana. Yakaja akasema kwamba anahisi alipatikana, akasema alipeleka mzigo akazidishiwa pesa akawa ameirudisha, ndio jengo likaanguka. Huyu akaja akasema kwamba Mungu Baba, hatuna usemi Baba, tunashukuru kwa yote. Huyu akaja akasema kwamba jamani, sisi tuna boda anafanya kazi ila bado haja, kwamba anafanya kazi ila bado hajaonekana. Anasema kwamba tangia hilo jengo lilivyodondoka ukute ndo yeye. So huyu hapa anasema kwamba na wao pia wana bodaboda lakini bado Yani anafanya kazi lakini bado hajaonekana tangia ile jengo lidondoke. Sasa hawajui kwamba alidondokewa pia na hilo jengo au kuna vitu vingine labda vilitokea. Yakasa kwamba mbia ndugu zake wakacheki DNA, pengine ni yeye au la. Kwa sasa kwamba jengo linaingia watu zaidi ya 200 lile, na ilikuwa ni asubuhi watu wanakuja. Anasema vitu walikuwa kwamba watu wanakuja na vitu, kwamba watu wanakuja na vitu vilikuwa ni vingi, na ukiangalia waliookolewa kwamba waliookolewa na waliokufa, ina maana bado wako chini watu wengi sana. Yakasema pia kwamba asubuhi hakunaga watu wengi sana, ingekuwa mchana ndo ingelikuwa na watu wengi. Yakasema pia kwamba Mungu ampe mwisho mwema tu. Yakaja akasema, anasemaje huyo? Anasema Allah tupe mwisho mwema inshallah. Kwa sasa kwamba hapo wazo langu ni kwa sasa ni hivi, mili yote ambayo itapatikana itakuwa imeharibika sana, hivyo watu wote ambao hawajapata ndugu zao wapimwe DNA, majibu yahifadhiwe, then mwili utakapopatikana nao wapimwe ili iwe rahisi kuwatambua ndugu zao. Au yakasema kwamba ndo wamefanya hivyo juzi. Kwa sababu kwamba ukiwaza haya mambo unabaki unalia tu. Mungu atusaidie. Majirani tuangalie wenzetu ambao sio kawaida yao kutoonekana. Jamani tushirikiane, wengine ndugu zao wako mbali. Kwa sasa kwamba shati ilikuwa ni rangi gani? Hapo sasa ndo mtihani, hawajasema shati ilikuwa ni rangi gani. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema jamani, jamani, Mungu atusaidie. Mungu tupe mwisho mwema kwa kweli. Mungu ajalia ndugu wapatikane. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah ampe kauli thabiti inshallah. Mkemia mkuu, huu ndio muda wake. Marehemu apimwe vinasaba. Ndugu ambao ndugu zao hawajapatikana wajitokeze nao wapimwe. Anasema maana tunaamini katika kuwastiri ndugu zetu. Yakaja akasema pia kwamba imagine mtu alitoroka kijijini kwao miaka na miaka. Anasema kwamba hata kutafuta hata kutalifu ndugu, akutalifu ndugu zake, alafu litokee hilo jambo, yani kuja kujulikana ni Mungu tu. Jamani tukumbukane katika kupigia simu ndugu zetu hata kwa wiki mara moja tu. Ina maana huyo ndugu zake wangemtafuta hapo wangeshamtambua kama wengine walivyotafuta ndugu zao hapo. Ukute na majirani nao unatoka usiku unarudi usiku, hawajui ratiba zako. Kwa hivyo inakuwa ni kipengele kweli kweli. Kwa sababu kwamba du, wapumzike kwa amani ndugu zetu jamani.